Hata kwanza waogi, kwanza huyu Anita demu wa Samtolad anakojoa kwa kitanda sana.
Hata hatufai kuendelea na kitu ingine. Watu wa tint kwanza.
Huyu Anita demu wa Samtolad anakojoa kwa kitanda sana.
Na hizi mavideo zinaenda viral viral hapa, unashikwa na madem, unashikwa na kina JudeMagambo. Ami hiyo story haijanibamba.
Mbona hajakubamba sweetheart?
Sababu wanakushikashika aje sasa?
Oh, wewe ulikuwa wapi akinishika?
Peana kiss. Ya mdomo.
Ai!
Ya mdomo.
Huyu anakojoa unakunywa, anakojoa unakunywa,
Peana kiss. Ya mdomo.
Ai!
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncenasilver TV jamani, subscribe, unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncenasilver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncenasilver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncenasilver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.
Kibaki wetu pia tulitoa ngoma yake ya tribute iko pale on YouTube.
By the way, tulikuwa tumesahau ngoma.
Yeah, inaitwa Lala Salama. Yeah, iko pale, enda pale Obidandela on YouTube, enda pale comment, ina perform vizuri hata inashinda wimbo zao.
Na inafanya vizuri. Producer nani? SQ on the beat ndio kama.
Producer ni SQ on the beat pale. Pale Deba Pro pia alifanya kazi kwa editing.
Na studio gani? Uja market studio bro.
Studio ni ile iko pale kwa nyumba, lakini wanafanya kazi poa sana.
Studio inaitwaje studio?
Studio na Kido
Iko Dono Face 8.
iko Don Home. Don Home pale Sudanese ni wengi sana na Waislamu pale.
Na Waislamu wa Somali wengi sana.
Ukiimba vibaya pale utalupuliwa. Pale kuja kwa unajua kuimba, pale usikuja kwa unajua kuimba.
Sasa tuma wasanii wakuje studio.
Kuja pale Kido Records pale wanafanya kazi. Hii studio iko na MacBook. Achana zile studio ambao wanatumia bado DVD. Hii studio ambayo iko na MacBook na laptop na pale unapikiwa di chai. Kwanza hapo kwa chai mlifanya kitu ya maana sana.
Yenye ina sukari.
Chai ni tamu sana pale. So enda pale hata Kido Production.
Wapigie na kwa kitaka kupeleka studio wapigie nani simu?
Wapigie John Silver sina. John Silver hapo ndo CEO hapo. Yeye anafagia studio. So ukimpigia hata asubuhi utampata, jioni pia utampata akipiga da.
Yeye ndiye anafagia studio.
Anafagia rekodi.
Unachoma. Mambo vipi? Rada ni gani maze? Johncenasilver na hii ndio Johncenasilver TV. Kawaida yetu ni ay, watu wamependana tayari. Kawaida yetu ni kama kawaida eh. Obidan.
Yes.
How are you?
I'm feeling nice. Abuju buju. Abuju buju.
Sasa mara ni JudeMagambo, mara ni Wamanzi.
Mimi hapa nishapata mama wangu.
Sasa nimetoka kufanya hiyo interview saizi, Lady B anasema nakupenda mbaya sana.
Hata vile
Kwani ni siri?
Hebu peana mdomo.
mnaona si siri. Kuna watu wadogo wanaona.
Unaombea wewe.
Kuna watoto wadogo wanaona hii kitu. Mimi ashanipenda huyu.
Lakini nasikia we kumbe Mathare imekosa watu.
Hapana, huyu yuko sawa. Huyu ni mama.
Wewe unataka upelekwe Mathare.
Mimi huyu nishampenda huyu, hata show imeisha.
Hebu shuka watu wakuone. Eti show imeisha.
Isha.
Ushaoga. Oh,
No,
Huyu ako na kila kitu, angalia rangi.
yani not kuoga ni kuoga. Hebu
Ajua Judy aogi.
JudeMagambo aogi.
JudeMagambo aogi. Manzo Mombasa naye ni pilau yake anaweka mbao sana. Pilau yake kuna mahoga kushinda nyama.
Iko na mbao ndani.
Iko na mbao mingi sana, ana mbao mbao kila wakati. Sitaki mambo yao. So huyu mwingine pia ex wa Samtola huyo. Amechora tattoo kila mahali, nadhani ana kama tattoo kuna graffiti. Sasa nikasema mambo yake sitaki. Mimi hapa nishapata mtoto Mkamba.
Kwa nini?
Ashanifunga kamba.
Bas.
Na tukianza sasa, nimetoka kufanya interview saizi, akaniambia nikuje mpaka kwako akwambie kuna vitu anataka kukuambia. So watu make sure umesubscribe kwa Johncenasilver, na kama umesubscribe Mungu akubariki.
Akubariki na kuongezee bundles.
Sana.
Sasa hebu tukianza, unajua sitaki kuanza hiyo maneno ulikuwa unaniambia huko, umwambie
Yeah, mi siogopi. So Obi, you my favorite. Kitu ya kwanza. You my type. Yes.
Mtu niko mshai.
No, don't be. Sasa kitu mimi nilikuwa nataka kukuambia.
Obi atambao. Hiyo mbao unajua hiyo mbao inaweza
Nisha mbao, niona niko na mbao
Tutajenga nazo nini nyumba.
hiyo
yangu hapo.
Akimbao tutajenga nyumba, sijali.
imejengwa kwa nyumba.
Sasa kuna hizi mavideo zinaenda viral viral hapa, unashikwa na madem, unashikwa na kina JudeMagambo.
Sawa.
Ami hiyo story haijanibamba.
Mbona hajakubamba sweetheart?
Sababu wanakushikashika aje sasa?
Oh, wewe ulikuwa wapi akinishika pia. So
You know me, I'm a very busy woman.
Yeah, I know. Pole, ulitoka South Africa.
Yeah, so mi si eti ni wa kukaa bure bure hivyo.
Ndio ametoka wapi?
Sina time ya kukaa bure bure.
South Africa.
So mi nimekuja kukuambia hiyo tabia ukomeshe, sitaki mtu akushike. Kwanza huyu Jude Magambo.
Unafaa wakataze, unafaa wakataze. Mimi sina shida. Jua wakinipata mahali wanishika ni harass.
Nimewaambia kwa hicho channel ya Johncena Silver, waache hiyo tabia. Mimi sitaki mtu anakushikashika. We ni wangu na issue hata ishaisha. Mimi sioni kama kuna hata hatufai kuendelea na kitu ingine.
Hata kwanza waogi. Kwanza huyu Anita demu wa Samtolad anakojoa kwa kitanda sana.
Watu wa tint kwanza.
Eh?
Huyu Anita demu wa Samtolad anakojoa kwa kitanda sana. Sasa alikojoa sana.
Ulilala naye kakukojolea.
Sasa unaona hiyo si tabia poa.
Si tabia poa mtu akuja kukojoa kwa kitanda.
Unafaa ukome hao wasichana na wakukome pia. Nawaambia hapa live siwaogopi.
So unafaa kuja hapo waambie so.
Ndio maana nimetafuta Johncena Silver nikakuja hapa live siwaogopi. Muachane na Obidandela. Actually hata tushambatiza yeye ni Musyoka. Muachane na Musyoka wangu. Sitaki hizo matabia mnamshikashika aje, mnamchafua.
Hey. Mapenzi, mapenzi tamu kama embe hapa.
Mnamchafua hadi mnamchafulia jina, tabia mbaya mimi sitaki.
Supu tu. Supu tu. Ha.
Mwachane na Obi.
Wanasema husband.
Yeah, it's my husband huyu, si wao.
So hata amevaa ni
Mtu asiwadanganye.
Sasa kuna maboys wanasema husband wao.
wife material.
Wasilete ushoga kwa Obidan by the way. Wanakuchafulia jina babe. Waambie wachane hiyo tabia.
Oh.
Mimi sipendi. Sipendi kabisa. Jua utashikashika na boy aje na mimi nikuje kukushikashika.
Enyewe hapo unajua alikuwa anataka, alikuwa anasema anaweza kuwa houseboy hata akianguka, so atakuwa anakuchangeia remote, anakupatishia remote, ana change channels, ana change bulb,
Si fiti. Hapana. Akuwe tu errand boy. Acha akuwe errand boy. Simtaki hata kwa nyumba.
unamtuma chumvi.
Machumvi huko ni sawa na manyanya, lakini asikushike.
Anapasue kuni.
Ya hizo anaweza, lakini ako na nguvu hata kweli.
Ai.
Atapasua kuni gani?
Hey, huyu ni manzi wa Machakos ameongea.
Hata si manzi, amesema si manzi.
Yes. Mi sitaki hiyo jina ya mamanzi.
Leti shangwe.
I let shangwe in a bow. I am Lady B.
Lady B.
Yes, the Kamba Queen.
Lady Billionaire.
Mama yao, of course.
Lady Busy.
Na bado ako na YouTube by the way.
Lady Blowjob, eh?
Anakwanga na YouTube yake.
YouTube.
Yeah, ndio naanza anza.
Oh. Uliacha kufanya ile program. Ulikuwa unafanya na program ya Cassava ama sasa unafanya gani?
Unachoma bana.
Ah, ilikuwa show gani ulikuwa unafanya ile?
Kuuza nini? Kuuza omo.
Oh, nimekumbuka show.
We are coming very strong.
Yeah.
So mkiingia pale YouTube mtaona Lady B Kenya, msubscribe hapo.
Lady B. B inamaanisha nini?
Na
Beauty, bold,
Beauty, Bold, blossoms, beauty.
hebu shika, cheza cheza nayo bro. Cheza cheza nayo usikie mali kama yako iko sawa.
Hey. Acha kwanza tudunge tu confirm kama ni origi ama ni ile ya kujiongezea.
everything good. Allah.
Ng'ombe asonge hivi.
No, mimi sijaongezea, siwezi
Songa songa songa.
Dunga.
Ah, ona itoi hewa. Hii nayo ni original.
kabisa. Alafu mi sitaki upatana na wasichana eti wameweka hizo matako ya kununua.
Hii ni origi. Wameweka matako ni ya mchana, usiku hawana.
Ikiteremka alafu watakupea aibu, usijaribu.
Zingine ziliachwa heaven. Hey.
Sitaki upate aibu.
Ashaongea mama yao hapa, msichana Mkamba, mtoto mpole mwerevu, mtoto maembe,
Mama yao ndo huyo hapa eh.
Wewe ni mama yao.
mtoto supu.
Mi ndo mama yao. Wakae
So Lady B mama yao.
Hapa jua zuri ya huu Mkamba anajua ku maintain maji.
nyuma, wakae nyuma.
Ajua Nairobi kuna shida ya maji sana. Huu maji anajua. Ile maji ambayo ataoga nao anatosha nao vyombo na bado akamue nao nyumba
Ngoja sasa,
Napike nayo.
na bado aanike nao.
lazima useme story ya maji.
Na kupika.
Anaelewa na kupika naye haeki maji au si mtu wa supu. Huyu hata chai yake ina maji.
The best chief chef.
Huyu ni chef bana. Unajua hapa mimi hapa ni sha. Mimi nimeamua hata show ishe. Mimi hapa
So umekubali kutoshikwa na wanaume?
mimi mambo yao nimekataa katakata.
Na sasa hiyo show ya next inakuwa lini ya kuchagua mama au bibi yako?
Kome. Sure tena.
So kitu tutafanya ni
Uchaguliwe sasa official, unajua uweze chaguliwa hapa hapa. Kama unataka
He only needs to nini to announce. Hakuna show.
no.
announce saa hii basi.
By the way, hakuna show. Waambie
Announce saa hizi.
So nafaa tuwaite penye wako
saa hii hakuna show.
Announce hakuna show kama umempenda.
tuwaambie.
Kama umempenda.
Sasa kitu tutafanya ni
Yes.
Kama umempenda.
mimi naweza waambia ni
Kama umekupenda sema hakuna show.
Hakuna show by the way. Waambie saa hii.
Show iko
saizi show ya Babu Owino hakuna. Show hakuna ya Babu Owino.
ya Babu Owino.
Lakini sasa hii show kitu yenye iko ni nataka pia tufanye harusi watu waone, nimpeleke Mombasa. At least enda I witness maji mingi. Najua ni Mkamba.
Ehe.
So
Na niulize hivi hujanijibu vizuri eh? Show ya hao wengine hawajajua kama umechagua huyu. Ni kweli umechagua huyu?
Au nishamchagua huyu yako kwa finalist huyu, yashaingia semi, huyu ameingia finals.
So hiyo hao wengine nje kabisa.
Au sasa
Hizo manguo walikuwa wameombaomba za kukuja show warudishe. Yeah.
Manguo.
Kwani wanaomba manguo wakikuja show?
Siko naelewa mambo.
Jana niliona Jude na safari boot nikashangaa ametoa wapi.
Imagine, waache kukopa watu manguo wakikuja show.
Nikaona manzi wa Mombasa alikuwa amevaa crop top.
Imagine.
Inakaa kwa mbali anakaa mshikaki, sasa nikashangaa mambo gani ya, lakini sawa tu. So
Hakuna show, usikubali kuaibishwa na watu.
So waambie kabisa hakuna show, wao wengine waachana hiyo hiyo.
kitu yenye iko ni tutawaita tuwaambie wote waelewe.
Yeah.
Tuite tuwaambie tuelewe. Na bora hopo koje kwa kitanda, si ndio?
Never ever.
Haukojoe kwa kitanda.
Mtoto mzuri kama huyu.
Chapati yako ni soft. Lakini huyu anakaa kojoa, huyu akojoa mwarobaini, huyu anakaa kojoa strawberry huyu.
Mtoto msoft kama huyu aje.
Huyu anakojoa unakunywa, anakojoa unakunywa, anakojoa unakunywa huyu.
Love.
Mapenzi tamu hapa. Angalia mtoto, angalia hizo lips.
Na niulize sasa, tuachane na hiyo. Mbona umevaa kimwanamke bro?
Umenipata hii ni dini. Mimi naendanga pale dini ya Elijah. Na nimetoka leo dini. Umenipata nikiwa haja pia maombi ni poa. Maombi pia ni muhimu sana kwa hii maisha.
Hiyo dini naona hapa kuna matiti hapa.
Hii nayo ni
Ya mwanamke ndio alikuwa amevaa, umeomba nini?
hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni dini yangu. Aje leo umenipata off guard.
Ulipima mpya?
Hii ni mpya, hata tunasikia inanuka Dubai.
So hii dini ni ya latest umejoin.
Hii ni dini yangu niko na najua pia unatafuta Mungu kwa njia zote, si ndio?
Na kama ni mpya?
Juu kama Jodem sasa huyu naye ni Muhindi, yeye ni Muhindi, but sasa jua tuangalie mambo na dini, tuangalie mapenzi.
Na kama ni mpya mbona inakaa imechapa sana?
Ni
Achana na bwanangu.
Hiyo kitambaa ni ya kitambo.
vile
Eh?
Achana na bwanangu. Uoni nguo hata imetoka kwa laundry, ni ndo mara
So
imetoka laundry sasa hii.
ya kwanza amevaa.
uko sawa mkitembea kivaa kike, ukitavaa kike.
Mi sina shida, si eti ni kike, ni dini.
Hana shida, ni dini. Ni dini, sasa
Ni dini.
Ni dini, si eti ni kike.
dini huwezi.
Ushiona Obi akipiga luku?
Anapiga luku mbaya sana.
Ala.
Kwa Mungu unavaa gunia.
Kukid.
Huwezi enda ati umevaa ati Dior, Balenciaga kwa Mungu. Mungu atambui hizo vitu. Anataka vile uko.
Mi niko sawa vile yuko.
Uko sawa.
Niko sawa.
Hata sisi dunia ikizaisha nyinyi hautaenda mbinguni.
Can't complain.
Mungu ataangalia kama unavaa ragged na roho yako iko aje. Roho itakuwa ni ngumu.
Nani amevaa ragged?
Wewe yako si ni ragged jeans. Hapa kuna kitu tumevaa hii. Naona nataka kuona.
We just simple. Yeah.
Na hebu sasa ambia watu umempenda huyu, wengine waachane.
Ya msichana mimi nishampenda bana. Acha tuambie, acha tuongeleshe watu nyumbani ni Wakamba ni weseo. Mi hapa Obidan Musyoka na niko na mtoto wenyu Kanini na iko hapa, mi nisha negwedete.
Na kwani ngwendete mwana.
Ai.
Peana kiss kidogo ya mwisho.
Ai. Ai.
Mtaua akina Manza Mombasa.
Hata wafe. Tuajali.
Walisha nini? Walishaamuka.
Kama anasema rudia, hajaona vizuri.
Unataka kurudia kisu wewe uko na ID?
Hebu rudia, rudia.
Uko above 18 years?
Hebu rudia by the way.
Kwani tunaogopa?
Maana hatuogopi watu.
Kwani ni kesho?
Haya. Hao wengine watajinyonga.
Juzi nakwambia nani alinipea mate we.
Nani?
Manzo Nairobi alinuma mapua.
Nani?
Manzo Nairobi kwanza anafanya ndio kukisi narudi kwa show. Juzi alikaribu aning'oe mapua. Analamba mapua sana.
Na
Anajifunza rudi wapi?
alafu sasa unajua mimi nataka kama umeanza kuoana mtaoana muishi vizuri, eh? Lakini kuna tabia yenye ujui yenye najua kuna tabia sipendi.
Tabia gani? Lakini mi sipendi ubea kabisa. Hata mwenyewe nijue. Sipendi ubea. Can never be me.
Umeona show ya Tribe 254?
Yeah, lakini mi sitaki ubea. Nishampenda Obidan.
Anakisi, anawakisi wewe.
Ni sawa, ni sawa.
Wewe ashaamua I'm the best kisser in Kenya.
Obidan Kisa.
Haina shida.
I'm the best kisser in Kenya.
Umeona akiwa kisi?
We have to share some things.
Yeah. Uzuri anaelewa huyu.
Lakini bora nisipate mtu mimi.
Huyu anaelewa, huyu hata unaweza kuwa na bibi wa 10 ukiwa na yeye, yeye ashanikubalisha huyu.
Shida tu nisipate.
So itabidi hao wengine sasa wenye wako na wivu waachane na wewe, sio?
Watu wa wivu wanafaa waone vioja mahakamani juu sasa hii show si yao hii.
Sasa mimi nawatakia mema. Nisije nikasikia kuwa hamjaoana umeachana.
Huyu ashanipenda. Huyu mtu ananibeba. Unajua kwa dem kama huyu kwanza vile ako hivi. Hebu angalia, hebu mtoto geuka uangalie. Ona mtoto. Unajua mtoto kama kwanza hauna budget kwa nyumba.
Hebu mwambie atingishe tuone kama kweli mzigo iko.
Huku kwanza angalia mambo, angalia soma lebo.
Mwambie atingishe tukiona.
Huyu ni trailer huyu.
Hebu tingisha.
Huyu ni trailer.
Hii mashine kubwa.
Hii ni mashine lazima igurumushwe pole pole. Unaona so mrembo
Pole pole tu.
Haitoi hewa.
kama unajua tu ukiwa nayo au buy vitu kama pillow. Unajua huu unamlalia pale popote. Hapo unaweza kutoma umelala hadi mchana. Ukigeuka pia unaweza lala. Unajua sasa watu kama kina Jude Magambo mfupa mingi anakuchora ma lines. So uweze shika mfupa.
Hata utashika wapi?
Unaona, so huyu mtoto naye ameshajipanga hapa. Kwa hata saizi vile bei ya mafuta imepanda, mimi hapa niko na mafuta yangu.
Amejiseti vizuri.
Usisikie ati nimelia shida ya mafuta. Huu ni full package, roho ni soft. Roho maini hapa.
Who is this calling? Oh.
Lipa rent, lipa rent. Shika simu ya landlord. Ala, si niliwaambia ni landlord.
Tuambie landlord hujamalizia.
Sawa, mazee, tumalize show sasa. Niongea kitu moja kwa hao watu wengine wako.
Naambia tu watu waende pale @Obidandela on YouTube, subscribe pale. Na bado natafuta dem Somalia, wasichana nataka Waluya, baadhi Wakale pia.
Wakuje kwa show, wakuje kwa show.
Unasema? Ngoja, unasema?
Nataka niwaambie wakuja kwa wanakuosheanga nguo, wanakupikia chai, wanakupanguzia.
Kufanya nini? Mi sitaki. I'm a whole package.
Wewe unajua wewe ni queen.
I can do that. Imagine sitaki.
Wewe ni queen, unafuata unakaa, unatulia.
No, mi ndo nafaa nitafute, siwe utafute.
Unanitafutia. Hebu unataka dem anakaaje?
Si ati nakutafutia, nafaa nitafute mwenye ananisaidia.
Tafuta hostel. Oh, ndo naelewa sasa. Sasa kumaanisha Waluya tu mbaki kwa Kitale.
Wabaki huko. By the way, hiyo story ya kuambia eti unataka mi sitaki.
Mama ashasema.
Bas.
Na so unahitaji Msomali?
Mama amesema anataka Msomali.
John Cena, wacha kurudia hiyo story, mi sitaki.
Lakini sasa venye
Mi nikitaka nitakuja nikuite na nikwambie natafuta msichana ako hivi na hivi. Yeah.
lakini venye naona, vile naona Obidan hayuko straightforward.
In meantime, we good.
Fungua akili kidogo.
Mimi nitamfanya akuwe straightforward. Ngoja tu.
Unajua ni Mkamba. Huyu ni Mkamba usisahau.
Atakufanya ukuwe straightforward.
Wewe atakuwa hey, utakuwa unaingia nyumba saa 10 ya mchana kutoka kazi.
Mara moja tu.
Mnatembea mmeshikana hivi.
Hivi tu. Unajua shida ya huyu Mkamba leo tena huwezi cheat. Mtakuwa mana vibaya sana. Hauwezi cheat huyu.
Vibaya eh.
Una ni mbaya, huyu naye.
So tuseme nani JudeMagambo akuja kushika na kwama.
JudeMagambo atageuzwa kuwe mshosho.
Kwanza akome na akome kabisa. Simtaki karibu na Obidan.
Na alisema amekukrashia pia, anasema unaweza kuwa option yake wa pili.
Mi sitaki, no, I don't do that shit.
Why?
Na maziwa Nairobi?
Arudi oh, why Nairobi?
Wa Nairobi.
You know me, I don't compete. I just set standards. Yes. I'm not in a competition with any lady, with any man.
Obidan ni wako, wako peke yako.
Wakome. Obidan ni wangu na wamkome, nisione mtu na yeye tena. Yes. Else tutakosana vibaya sana. Itaenda poa.
Sawa sawa, tumesikia kabisa, nao watasikia venye umesema hivyo.
Hebu nikisi tena na
Lakini bado usisahau amesema anataka Msomali mmoja.
hebu nikisi tena.
Acha hiyo story, mi sijasikia.
Hujasikia, amefunga masikio.
Kwa hivyo wamesema Wasomalia wanalia,
Na sitaki kusikia.
Wakuje.
Wasomalia.
Awakae huko.
Wakuje kwa wingi, sio uchague.
Wasomalia pia ni wapoa. Jua pia at least hapo ndako kupika, unajua kupika biriani hivi.
No. Mimi ni mpishi.
Wakuje.
Wewe ni mpishi.
Mimi mwenyewe ni mpishi.
Chapati soft ama ni ngumu kushinda maisha yangu.
Haiwezi, itanyorosha maisha yako kabisa. Ngoja ya.
Itanyorosha maisha. Ai, ulu laini mtoto wa Kikamba hapa nishapata. Hey.
Sasa
Umeangukia mbaya sana.
Hey, mimi hapa Nairobi. Hey.
Nairobi, na wewe nasikia yangu wewe ni Musyoka.
Msioka wanasemanga ni yule nao ni kiateka.
Eh?
Msioka najua ni ameamua kunipeleka pale kwa Msioka, but mimi to nishakubali.
Ushakubali.
hauna option.
Mimi hapa sina option hapa.
Na kuna huyu mrembo mfupi, unampeleka wapi?
Oh, anaitwa Kanini Kega. Watu wengi waliongea wanasema tu, oh, Bidan ukichukua dem mfupi hivyo ati ni long distance relationship.
Nilimpiga interview hapo.
Ati mara ni shortcut of love. Nikasema but pia mtoto pia yuko sawa. Wewe atakupiga competition huyo. Anapiga competition mbaya sana Kanini Kega.
Mimi nimekuambia compete.
So competition ni mbaya sana.
Hiyo imekuwa mbaya mbaya.
So umeona bado hajakuchagua, umeona competition bado iko.
I'm not competing.
Ameamua sana yeye acheze kama yeye. At least mimi sasa nataka gari, nataka fridge, nataka TV, nataka nipelekwe pia USA.
Usijali, tulia.
Akwe mpole.
Kila kitu itakuwa sorted.
Na sijakula tangu jana.
Sasa mimi namaliza show. Uko sawa?
So
Mimi niko sawa, nimeridhika, bora nimefikisha ujumbe kwa hawa wasichana na huyo JudeMagambo
Umeridhika?
Lady B unajitaja Instagram?
wakome. Mimi najiita LadyBKenya.
Yeah?
Lady B.
Lady B Kenya.
Lady B Kenya, yes.
Lady B Kenya.
YouTube Lady B.
Lady B Kenya.
Lady B Kenya.
Everywhere.
TikTok Lady B Kenya 254. Yes.
Wakufollow tu.
Wanifollow.
Follow Lady B Kenya. Wakamba supportini mtoto wa kwenyu asirudi
Yeah.
Kwa
nyumbani. At least
Yeah.
kwenyu.
atarudi pia hata na tank.
Ukiachwa hivi
Sasa tunarudi Ukambani ama tunaenda kwenyu?
Tutaishi sio Kimau. Si at least hapo utazoea zoea kidogo. Yeah, so mi pia unifollow pale on Instagram @Obidandela.
100K followers na kuona.
Inakaribia hapo. YouTube yangu pia watu walikuwa wamehack account but sasa imekuja na ubaya sana, tuko almost 20K within less than one week. Make sure una subscribe pale, tuko na one of the biggest show inaitwa The Wedding Gown Challenge.
Na nilikuwa ukichanga, ulikuwa unachanga pesa ya Mwai Kibaki.
Follow me on TikTok. Mike Baki nilikuwa mimi, I'm the only person mwenye nilimchangia.
Hiyo pesa maziwa Nairobi na maziwa Nairobi na JudeMagambo wamesema hiyo pesa uliwapeleka out nayo. Nilikuwa unachanga pesa mtu amekufa.
Hapana, nilikuwa nasaidia, najua nilikuwa napenda Kibaki. So may his soul rest in eternal peace.
Ukachanga pesa ukapeleka mazi out.
Nile pele nilienda Othaya. Mimi ndo nilichanga ya sanduku.
Ilikuwa pesa yangu ya sanduku hiyo. So tunapenda huu Kibaki wetu pia tulitoa ngoma yake ya tribute iko pale on YouTube.
By the way, tulikuwa tumesahau ngoma.
Yeah, inaitwa Lala Salama. Yeah, iko pale, enda pale Obidandela on YouTube, enda pale comment, ina perform vizuri hata inashinda wimbo zao.
Na inafanya vizuri. Producer nani? SQ on the beat ndio kama.
Producer ni SQ on the beat pale. Pale Deba Pro pia alifanya kazi kwa editing.
Na studio gani? Uja market studio bro.
Studio ni ile iko pale kwa nyumba, lakini wanafanya kazi poa sana.
Studio inaitwaje studio?
Studio naikumbuka pale ilikuwa inaitwa what production ile ni?
Kido Record.
Kido.
Iko Dono Face 8.
Iko Don Home. Don Home pale Sudanese ni wengi sana na Waislamu pale.
Na Waislamu wa Somali wengi sana.
Ukiimba vibaya pale utalupuliwa. Pale kuja kwa unajua kuimba, pale usikuja kwa unajua kuimba.
Sasa tuma wasanii wakuja studio.
Kuja pale Kido Records pale wanafanya kazi. Hii studio iko na MacBook. Achana zile studio ambao wanatumia bado DVD. Hii studio ambayo iko na MacBook na laptop na pale unapikiwa hadi chai. Kwanza hapo kwa chai mlifanya kitu ya maana sana.
Yenye ina sukari.
Chai ni tamu sana pale. So enda pale hata Kido Production.
Wapigie na kwa kitaka kupeleka studio wapigie nani simu?
Wapigie John Silver sina. John Silver hapo ndo CEO hapo. Yaani anafagia studio. So ukimpigia hata asubuhi utampata, jioni pia utampata akipiga da.
Yeye ndiye anafagia studio.
Anafagia arekodiwa wimbo bure.
Unachoma. Sasa tumemaliza.
So make sure na subscribe pale Obidandela, subscribe Obidandela on YouTube hapo, subscribe bana.
Na Lady B msisahau kumfollow.
Lady B pia mumfollow pia. Ongelesha Wakamba wa kusupport hapo na Kikamba.
Niongeleshe Kikamba. Andu ma muse mweyaseo nikwata mweyaseo kwa umu paya Instagram. Ai, Kikamba ni ngumu sometimes.
Ni shida. Nikupe maji. Maji ya kunywa please.
So umesikia
So Wakamba wenzangu mnisupport pale Instagram kama LadyBKenya, pale TikTok LadyBKenya 254. Nimefungua YouTube channel, bado sijaanza vituko, lakini tunakuja.
content lakini
Bataja Wakamba ndio uko ni Mkamba.
So in meantime msubscribe Lady B Kenya na mambo itakuwa shwari.
na msisahau Johncena Silver, unajua si
Sitawafail.
John Cena
watuma huko.
Yeah.
Silver, msubscribe pale, jamaa ametoka mbali sana.
Baba yao.
Akiwa kiateka.
Yeah, msaidie John Silver.
Sasa mkifika Instagram tuko na account mbili Instagram, Johncena Silver, John Cena underscore Silver. Hiyo iko 10 point something. Na kuna John Cena underscore Silver underscore iko 22K. So hizo zote ukifollow itakuwa fresh tena sana.
Yaani matajiri wakiwa na account mingi za banko ni za Instagram. Hey, Nairobi maisha ni ngumu.
Alafu TikTok bana, TikTok tunaelekea 100K followers na million likes.
Safi.
So kimbia tufanye ile mambo.
TikTok pale Obidandela, follow pale pale pale.
Umesikia?
The wedding count pale, si
Umesikia?
Nimesikia kama
ndio?
Na nashukuru sana, na kama umesubscribe, Mungu
kawa.
Haya, akubariki,
akubariki.
Kubariki.
akubariki sana.